An nastakbila Ramadhana bitasamuhi wal afwi, tunatakiwa tuupokee mwezi wa Ramadhani kwa kusameheana na kusafiana nia kwa yale ambayo tumekoseana kama wanadamu. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, kullu insani, kila mwanadamu, la budda an yudhniba wa yukhtia, hana budi lazima atende dhambi na akosee. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana wewe na mwenzako, yawezekana mimi na mwenzangu, yawezekana wewe na mzazi wako, yawezekana wewe na ndugu yako, mumepishana maneno mkakorofishana. Basi katika kuupokea mwezi wa Ramadhan mnatakiwa msameheane kabla Ramadhani haijaingia. Wama hadha fahuwa yuhibbu an yaghfira lahu wa yafu anhu sahiba. Pamoja na yote, mwanadamu huwa anapomkosea mwenzake huwa anatarajia asamehewe na afutiwe lile kosa ambalo alilomkosea ndugu yake, wawe kama hawajakoseana watu hawa. Wakadhalika anta la budda an yattasia sadruka wa ta'fuwa amman asaa ilaika, na vile vile wewe unatakiwa uwe na kifua kipana cha kubeba mambo, cha kubeba vitu, uweze kumsamehe yule ambaye kwamba aliyekukosea. Falafu shi'aru salihin alatqiya, jambo la kusameheana ni miongoni mwa alama za watu waliokuwa wema, tena watu waliokuwa wacha Mungu. Usiseme ya kwamba wallah, kosa ambalo alilonikosea huyu simsamehi fi dunya wal akhirah. Ndugu yangu wewe umemkosea Mungu mangapi? Tena ni madhambi makubwa makubwa umeyafanya, na kila ukienda kwa Allah, Allah anafurahi zaidi unapomuomba msamaha. Lakini leo wewe unayetaka kusamehewa na Allah, unaelia, unayegaragara chini kwa yale madhambi uliomkosea Allah akufutie dhambi zako, leo unashindwa kumsamehe ndugu yako ambaye ameteleza kama mwanadamu akakukosea. Kweli watu wanafugiana chuki, watu wanaekeana vinyongo kwa sababu ya matatizo ya kilimwengu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man kadhama ghaidhan, yule ambaye atazuia chuki yake, yule ambaye atazuia hasira yake, wa huwa qadirun, na yeye yupo na uwezo na nguvu, ala an yanfidhahu, kuipitisha na kulipa kisasi kwa yule ambaye kwamba aliyemkosea, lakini akaamua kuzuia hasira na chuki yake. Daahu Allahu ala ruusi lkhalaiki, Allah atamuita mbele ya ummati Muhammad yauma alqiyama, siku ya Kiyama, hatta yukhayyirahu Allahu min alhuri ma shaa, mpaka Allah amwambie ebu chagua katika hawa huru la aini nani unayemtaka nikupe. Allahu akbar! Mtu ambaye ana chuki, mtu ambaye ana hasira, aliyekosewa, aliyotendwa, lakini akaweza kuzuia hasira na chuki aliyokuwa nayo, na alikuwa na uwezo wa kulipa kisasi kwa kile alichofanyiwa, lakini akazuia. Liajli man? Liajli llah, liajli llah. Allah anasema mtu huyu siku ya Kiyama nitamuita mbele ya ummati Muhammadi, kisha nimwambie hawa huru lain, chagua unayemtaka huru lain. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2493. Sheikh Albani kaisahihisha, utaipata katika Sahihi al-Jami kwa nambari 6518. Waqala al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, na amesema Hasan mtoto wa Ali bin Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake, yani Hasan ambaye ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema maneno haya: law anna rajulan shatamani, Lau mtu amenitukana mimi fi udhuni hadhihi, kupitia sikio langu la upande wa kulia, waatadhara fi udhni lukhra, hapo hapo akaniomba msamaha kwa sikio la upande wa kushoto, la qabiltu udhrahu, haki ya Mungu wallahi na ukubali msamaha wake. Subhanallah. Angalia watu waliolelewa kwenye maadili, mtoto wa sahaba ambaye aliyeoa mtoto wa Mtume Muhammad Ali bin Abi Talib, kamuoa mtoto wa Mtume ambaye ni nani? Fatima bintu Muhammadin radhiyallahu anha. Anasema lau ndugu yangu katika dini, ndugu yangu katika Uislamu amenitukana sikio la kulia, wakati huo huo akaja upande wa kushoto, ndugu yangu nisamehe, sijakusudia. Anasema wallahi namsamehe kwa alilolifanya. Lakini leo kuna watu leo wamechukua visasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anasema kwa kuwa pia Allah, wallahi hata akashuka malaika Jibril aje aniambie msamehe fulani, mimi wallahi sikusamehi wewe. Utamuona lini huyo Jibril? Mpaka aje akwambie msamehe fulani basi, kisha useme wallahi Jibril simsamehe. Shekhe, kuna watu wanakufuru, kuna watu wana maneno machafu, watu waliokuwa wema wanayazungumza maneno haya mazuri, lakini na sisi tunaojifananisha na watu wema, mbona hatuko kama wao? Tashabahu bilkirami in lam takunu mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama watu hao wema. Fa inna tashabuha bilkirami falah, kujifananisha na watu wema ndiyo kufaulu. Wataka ufanane na Peter, ufanane na John, ufanane na nani, na Christina. Jifananishe na watu waliokuwa wema waliotutangulia. Maneno haya ukiyataka nenda kwenye kitabu Al-Adabu Shari'iyya Libni Muflih, kitabu nambari 1 ukurasa 303 utayapata maneno haya. Waqala aidan, akasema kwa mara nyingine Al-Hasan, afdalu akhlaqi lmumin, tabia iliyokuwa bora zaidi kwa Muislamu, tabia iliyokuwa bora zaidi kwa huyu ambaye ni mumin, alafu, ni ile tabia ya kusamehe. Nenda maneno haya utayapata kwenye kitabu Al-Adabu Shari'iyya, kitabu nambari 1 ukurasa 71.